Na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩ njigĩirwo ũyũ wa ithaka niĩ nĩ mũthamaki. Na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩ njigĩirwo ũyũ wa ithaka niĩ nĩ mũthamaki.
I tell you, mpenzi mtazamaji, kama unakumbuka siku ya Ijumaa nimekuahidi ya kwamba leo ikiwa ni siku ya Jumapili tutakuwa na mwimbaji wa nyimbo za Injili Njeru Thiga ambaye amekuwa na baraka sana and especially kwa watu ambao wanatoka katika eneo la Mlima Kenya, lakini kwa zaidi ya yote ni kwamba ni kazi ya Mungu hii, na kwa hiyo haijalishi kabila lipi, mradi Injili ya Kristo inahubiriwa na inahubiriwa kwa kweli. And let me tell you, Njeru Thiga vile alivyoingia katika uimbaji katika huduma hii, hakuamka siku moja tu akapata kwamba anaimba. It has been a journey. Let me tell you, this gentleman has seen it all. A lot of issues, challenges in life. Ikafika mpaka na mahali kuna wakati ambapo alitumia vitu vitu ambaye mwenyewe atakuwa anatueleza. You know, God changes people. Na naweza nikakwambia hivi hata kabla hichi kipindi hakijaanza ya kwamba kama Njeru Thiga Mungu aliweza kumbadilisha, hata na wewe Mungu anaweza kukubadilishia maisha yako mpaka na ukiangalia nyuma kule ambako unatoka unasema kwa kweli huna lingine ila kumshukuru huyu Mungu.
Amen.
Imekuwa ni safari, na si safari ya karibu karibu, ni safari ya mbali sana.
Ni kweli. Yes.
But even before tuingie katika ushuhuda wako, Kahua, what is that song all about?
Yes. Kahawa ni kumaanisha maua.
Yeah.
Na kahawa inasema, nikisema ninaongeanga mambo na maua ya rose, the rose flower, venye mwenye kuichuna, mwenye kutaka hiyo maua, hata akiona venye inapendeka ama inapendeza, yani ndio aichune, lazima avumilie kudungwa na mimba, maana ile maua inatokanga kwenye mimba.
Yeah. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Yes.
So wakati nasema nayo maua ya rose haipatikanangi tu hivyo. That is why pale mwisho nataja mambo na ndoa nzuri ya kupendeka, nataja mambo na huduma nzuri.
Aha.
Ukipata mchungaji amesimama kwa kweli, lazima awe amedungwa kabisa.
Aha.
Ukipata mtu ambaye amesimamisha ndoa yake, haikuja tu hivyo, ni kitu ambacho huyo mtu anaweza kukusimulia na kukuambia nimepitia haya yale yale.
No.
That is why nasema maua ya rose inapendeza, lakini kuna mahali inatoka.
Yeah. I tell you. And you see, mtu akisikia wakati ambapo unaimba, na ni vizuri kwa sababu hicho ni kipaji ambacho Mungu amekupea.
Yes.
Okay? Na katika uimbaji wako I can confidently say ya kwamba si Njeru huwa anaonekana, ni ukuu wa Mungu ambaye amekutumia wewe.
Amen.
You have just become a vessel to be used by him.
Yes. Amen.
And you know, sometimes mtu anaweza akaangalia uimbaji wako na mtu anaona huyu hata akizaliwa huyu ni kama alikuwa anaongea na ndimi from the word go mpaka pale ambapo amefika, kwa sababu na tunashukuru Mungu kwa sababu ya huo upako.
Yeah. Yes.
But is that how you are?
No, mimi ni mtu ambaye nimetoka safari refu sana. Kwanza mahali ambapo nilizaliwa, sisi hatukujua mambo na uimbaji ni nini.
Yes.
Mimi hata sikujua, mimi hata sijawahi kutamani kuonekana kwa TV, siwezi sema ati nilitamani, maana sikuwa na kitu kama hicho ambacho nilikuwa nimewekwa na mtu, na kwetu hakukuwa na hiyo maono.
Mm-hmm. Yes. Aha.
Hata babangu mzazi hakuwa na kitu kama hicho, alikuwa anawaza ama hakukuwa.
Yeah. Yeah.
Ama mamangu mzazi ndiye alikuwa saa zingine unamuona akiimbaimba tu wimbo wakati anakatakatia ng'ombe majani, lakini area ya kwetu mwimbaji ama mtu ambaye ako na jina ilikuwa vigumu.
Yeah, yeah, yeah.
Tena kulikuwa pahali ambapo kuna umaskini mwingi sana.
Yeah. Aha. That area ama kwenu.
Area hiyo na sana sana kule kwetu nyumbani, kwa sababu mimi nilizaliwa kule Murang'a, Murang'a County, mahali kunajulikana kama Gitugi Karuku, na kwetu hata saa hizi hakuna barabara, hauwezi kuenda tu na gari mpaka uingie kwa nyumba hivi, hakuna.
Mm-hmm. Yes.
Maana ni ile ndani, ile gishagi ya ndani kabisa
Yani kuko nyuma tu.
kabisa kabisa. Lakini tulikuwa tunaamini Mungu na tukajitia nguvu, tukaendelea kuomba kwa sababu tulikuwa na wazazi ambao walimpenda Mungu sana.
Yeah. Na kwani hakuna leaders anyway, that's a story for another day.
Hiyo ni venye Ni venye sasa kanyumba ketu kwenye kako. Actually wamejaribu sana, barabara zimewekwa ni sawa sawa, lakini kwetu sasa, kwetu nyumbani kanyumba kwenye kako sio pahali ambapo ni kwa so ni mimba inatudunga tu, so tuko hapo tunadungwa tu.
Ehe. Kuingia kwenu ni miba zingine.
So venye ilikuwa inafanyika ni kwa hata saa hizi ukija na gari wanaambia watu gari zilale kwa majirani, watu sisi tuende nyumbani.
Oh my God. Yeah. Yeah. Now, you talk about ya kwamba nyumbani kwenu umaskini ulikuwa umekita mizizi.
Yes.
Wakati ambapo unasema kulikuwa na umaskini, can you make the viewers see that picture in his or her mind?
Ya, mimi kwanza kabisa okay, ni mambo mingi sana.
Yeah.
Sana sana hii mambo ya kukosa, sisi tumelala njaa, mimi nimelala njaa mara si moja, na nilikuwa nimezoea kula ile mahindi ya white bila tu, sana sana hata nilipenda hiyo kuiona gikangu sio mitungo, mutungo bwana ni kitu ilikuwa chakula ya sikukuu.
Mm-hmm. Gikango ama mitungo
Wewe unataja mutungo. Mutungo watazamaji ni ile mahindi bichi ambayo imechemshwa.
ya kuchemsha. Yeah.
Na hiyo kwetu ni kitu ilikuwa kionekana ni kitu kubwa. Mahindi yenye tulikuwa tunapewa na tunasaidiwa na serikali ile ya ile gumu, ile ya msaada, ndio sasa hiyo watu walikuwa wanachemsha ikiwa ya white ni, inawekwa tu kachumvi.
Yeah, ile ya msaada ile. Aha.
Mpaka saa hii nakumbuka hiyo kasupu tumaji maji twa chumvi, hiyo sasa ndio tulikuwa tunakula na tunasikia ni ya baraka sana.
Yeah. Yeah. Kumaanisha kwamba wazazi hawangejiweza kifedha.
Walikuwa chini sana.
How many were you?
Sisi tulikuwa tumezaliwa watu wanane, watu tisa, no, watu sita, watoto sita na mama na baba.
Uh-huh.
Lakini tunashukuru Mungu sana, wazazi walikuwa wanajaribu sana kutulea, walijaribu kutupatia masomo kidogo mpaka pahali baba alishindwa kutupeleka shule, lakini baadaye Mungu ameniwezesha, nitakuelezea baadaye.
Aha. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuna tukosi hivi nilijaribu mimi mwenyewe wakati nilipokuja Nairobi nikasoma, and tumeletwa hivyo, tumelelewa hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mambo na nyumba za hizi tunasikianga nyumba ya nyumba imekorogwa, hiyo hakujawahi kuwa hivyo.
Mm-hmm.
Ni nyumba zenye sasa ilikuwanga ya matope.
Mm-hmm.
Hata saa zingine nakumbuka babangu walikuwa wanaficha hii chakula, wanaficha sasa vitu, maana unajua zile ihe ni wale vijana wadogo.
Yeah.
Tukiwa na my brother mwingine ambaye anajulikana sana katika maredio na matelevisheni, unaonanga ameandika Masha wa Kamukunji.
Aha.
So yeye tulikuwa tumeletwa tumeinuliwa na yeye pamoja.
Yes.
Na yeye na mimi tulikuwa baba akificha vitu, wakificha huko ndani wanafikiri wamefunga, lakini kuna venye mlango ilikuwa inafungwa alafu inafungwa na kamsumari.
Aha.
Hiyo sisi tulikuwa tunajua kuifungua, maana ni mlango unaingiza panga, unagonga hiyo kamsumari, unapeleka chini, unafungua.
Inaenda chini pole pole. Yeah. Yeah.
So yeye anashangaa vitu zilienda wapi.
Yeah.
Na sana sana juu tulipenda chapati.
Yeah.
Wakati wa sikukuu wangefungia hizo vitu na tungekula tunakonga tu.
Yeah.
So hata saa hii hawajuangi mambo ilikuwa namna gani, juu walikuwa wanasema ni panya, juu unajua hizo kulikuwa na panya.
Yeah. Yeah.
So na sisi tulikuwa tunasema ni kuna panya wawili wenye upita hivyo wanachukua hizo vitu.
Yeah. Kumbe ni panya watu.
Kumbe ni panya, Njeru na Masha ndio wanatumia hizo vitu.
Oh my God.
So na ni kwa sababu ilikuwa ile chakula ya sikukuu.
Yeah. Yeah.
Anyway, tulipitia hiyo mambo ya shida, ile kufunga suruali na ile nini ya mgomba, ile hiyo kufunga hiyo, mimi ni kitu ambacho nimetazama, nimefanya hiyo mambo. Nikatazama baba akitoa ile suruali yake sasa wakati imeharibika, mimi naitengeneza vizuri, inakuwa kitu ambacho ni kiguo ambacho ninaweza kuvaa.
Yeah. Yani ilikuwa ni umaskini to the extreme.
Ya. Unaona hii kukuliwa na jiggers, Hiyo ni vitu tumepitia, jiggers, vitu kama hizo sisi tumepatana nazo.
Aha. Viroboto viroboto hivi.
Viroboto na chawa sisi tumeiona. Hata venye watu wanasemanga ati kuua chawa na meno, hizo tumeua nyumbani. Hata tulikuwa tunatoa hizo,
Ah.
unaiua hivi na meno,
Kuuma hivi.
Unauma, unafikiri umezimaliza, lakini bado zilikuwa zinatusumbua sana.
Oh my.
Na nini kingine, hizo mambo na yani maisha ile ya umaskini ni vitu ambazo nimepitia mimi.
It was a bad. So unaweza kusema ya kwamba ujana wako na utoto wako it was a very bad experience.
Yes, ukuwa mdogo hivyo ninafikiri ni kitu ambacho siwezi tamani.
Yeah. It was a struggle.
Yes.
Na wewe utatoka aje nyumbani ndivyo sasa ukuje Nairobi?
Sasa baada ya, nakumbuka sasa venye nilienda shule, kuna course nilienda building and construction yenye sasa babangu alinipeleka ndio niweze kujua ufundi na kutengeneza manyumba hivyo, lakini alishindwa. Nakumbuka nikifukuzwa akasema, kijana, sasa hatuwezi kupeleka, maana tumejaribu, ameenda vibarua.
Yeah.
Hata kuna wimbo niliimba unasema Kongo. Kongo ni kusema heko.
Aha.
Ninawashukuru pahali ambapo walinisaidia, maana kila kitu ilikuwa wanaenda kutafuta vibarua ndio watupee chakula.
Yeah.
Na sana sana hata kuchoma makaa ndio tuweze kukula na kunywa na kusoma.
Aha. Yeah. Yeah.
So wakati alishindwa kabisa, akaniambia sasa nakubariki tu.
Jisukume.
Nakumbuka mama mmoja ambaye alitembelea kwetu akauliza kama anaweza nichukua niwe nafanya kazi sasa Nairobi kwake. So sasa hivyo ndivyo nilitoka Nairobi. Nikatoka Nairobi, nikatoka Murang'a nikaja Nairobi.
Ukatoka Murang'a ukakuja Nairobi. Umekuja kufanya kazi gani?
Mimi sikuwa na mtu wetu Nairobi. Hakukuwa na mtu wetu Nairobi. Na kwa hivyo niliposhuka hii Nairobi, nimekuja kufanya kazi ya kukatakata sukuma na kuweka na boga na vitu kama hivyo. So nilipofika ni mimi ni mtu ambaye kwa mkono hakuna kazi yenye inaweza nishida.
Yeah, yeah.
Hata saa hii nikiangalia hii venye anafanya nitafanya. Ya mkono hakuna kitu ambacho moja hivi niliambiwa fanya hivi. Hata wenye wananitazama, nina mama ambaye ninapatianga pongezi sana, ambaye anajulikana kama Mama Gishu.
Yeah.
Mama Gishu anajua kwa kweli Njeru akiulizwa unaweza fanya hii, yes, najua hiyo nitafanya, na nilikuwa ninafanya vizuri hata kama sijui naweza.
Yeah. Yeah. Hata kama haujui, kitu ya kwanza ni ndio naweza, mradi usirudi kule.
Nakwambia hata watoto wangu nawaambianga, wacha kuniambia hauwezi, sema nitajaribu. Maana kazi ya hii mikono hakuna kitu nilitambua kwamba siwezi, na sitaki kurudi kwa ile shida ambayo iko wapi kule nyumbani.
Yeah.
So nilipoteremka na nilipokuja hapa Nairobi, nilifanya bidii, nikajua kukata viazi, sukuma. Sukuma nilikuwa ninakata saa hii, nakatanga sukuma bila kuangalia. Mimi nakata hiyo sukuma tena, nilijiombea, nikaamini naweza fanya vyote kupitia Yesu anipeaye nguvu. Niliuza vitunguu, ninakatakata, ninawauzia vitunguu, chukueni hapo ya 10 na bia, na change jirudishie hapo, na unaweka chini ya kagunia hiyo change. Na ninakata cabbage, nakata cabbage ninauza, jiwekee mayai hapo, weka mayai, weka, unajua kulikuwa na zile makuburi kubwa kubwa, weka hapo urudishe change. Hivyo vitu ndivyo nimefanya maishani.
Na sasa wewe tu kwenu ndio ulikuwa umekuja tao.
Mimi sasa ni tajiri, nimekuja sasa tajiri, hata wananigoja nyumbani nipeleke mikate na niko busy na kata. Unalipwa pesa ngapi mshahara? Si hujaniuliza hiyo.
How much?
Ninalipwa 700 kwa mwezi. Nilikuwa nalipwa 700. Hata nilikuwa nalipwa 600, nikaonekana ninajua kazi, nikaongezewa 100, sasa nalipwa 700. Bidii nilitia, baadaye nikainua kiwango.
Yeah.
Nikasema sasa nataka kazi ingine.
Aha.
Nikiwa huko huyo mama nafikiri walijuana sasa na mama Gesho.
Ulikuwa unaishi kwake?
Huyo alikuwa amenipatia paka makao nilikuwa nakaa kwake.
Huwa kukatakata huyu?
So nikatoka huko, ni kuna tukazi katikati hapo nilifanya twingi sana, maana unajua tukazi mimi nimefanya twingi, maana nilijaribu sana nisirudi nyumbani.
Yeah, yeah, yeah. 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 Yeah.
Na kuna mimi maisha yangu hata nimeishi Nairobi maisha ya kutaka tu nikule ndio nisikufe.
Hiyo maisha ya kukula siku, nikikula siku moja, nilikuwa nimeambiwa na mwalimu unaweza maliza siku 4. So nikikula siku moja ninajipatia siku zingine. Sasa hata naambianga watu hizo siku zilipotelea chini. Kama ningejua si ningekuwa nina fast.
Ah.
Yeah, bana. So nilikuwa ninakaa siku bila kukula nikiwa Nairobi. Niliteseka hapo.
Na kama basi ulikuwa unakaa hivyo bila kula, unge afford kukaa kwa nyumba na ulipe rent?
Sikuwa ninalipa rent. Ndugu yangu Nairobi mimi nimekaa nje miaka mingi, nimelala nje sana sana.
Wapi?
Nairobi nilipokuja baada ya kutoka kwa huyo mama niliteseka hapo kidogo.
Mhm.
Wacha nikwambie pahali nitalala nje.
Yeah.
Nilipoteseka kiasi, alafu nikaenda kwa huyo mama sasa Gesho, ndiye alinichukua kabisa tena, akanipatia sasa kazi ya duka.
Aha. Aha. Aha.
Nikamwambia mimi nitakuuzia duka vizuri. Though kuna venye hiyo duka hatukupelekana vizuri na hiyo duka, sijui ni nini nilifanya ishe.
Mhm. Mhm. Why?
Na sio mimi, lakini si iliisha tu duka, sijui iliisha namna gani. Ikaishi, tukapata tuna vikate. Sio kwa saa zingine unajua kuna venye sasa mimi nimetoka
Yeah.
na Gishagi, sijazoea, sijajua ati saa hii ndio ninajuanga mkate faida yake ni shilingi 2 na sumuni.
Yeah. Aha.
So unajua ukiwa njaa pale we unajitibu tu na mkate.
Yeah.
Na maziwa ilikuwa inapakiwa maziwa ile. Na ilikuwa ya baraka hiyo maziwa wakati huo. Sijui siku hizi mikate hata sikurangi mikate. Lakini saa hizo nilikuwa nasikia nabarikiwa na mkate na maziwa na ninaikula vizuri.
Na wewe ndio muuzaji.
Mimi ndiye muuzaji.
Yeah.
Mama hata baba Gisho alikuwa anaambiwa na kijana umeleta pale tunamkutaga akikunywa maziwa. Kazi unaona namna gani? Akasema wacha iendelee, hiyo ni mtoto yangu.
So duka ikafilisika.
Sijui kama ni kufilisika ama ni nini ilifanyika, juu siwezi sema hapa tuko kwa TV.
Ukaenda wapi?
Lakini duka iliisha.
Okay.
Mama Gisho alinipenda, akaniuliza na unaweza fanya kazi ya kushona nguo? Kazi ya kushona nguo mimi ni fundi. Nikamwambia Mama Gisho mimi ni fundi. Wewe ulishona nguo wapi? Wewe nionyeshe tu. Fundi mwenye alikuwa anashona nguo kwa Mama Gisho, nikamwambia nifundishe kazi.
Yeah. Yeah.
Alinifundisha. Mimi naamini katika nguvu za maombi. Nilienda hapo siku mbili tatu nikajua kushona.
Yeah.
Nikajua ile though nilikalia machini nikipeleka hivi ile kitu inakosa kwenda vizuri.
Yeah.
Inarudi na huku inarudi tena na huku.
Yeah.
Lakini baadaye miguu ikazoea. Sio hakukuwa na hizi machini za stima.
Yeah, za stima.
So ikaendelea hivyo paka nikapika.
Aha.
Baada saa hizo nguo nitashona na watu wanavaa.
Na utashona kweli nguo na watu wavae?
Nilianza na kitu inaitwa hemming. Hemming ni ile ya kushona hapa chini.
Yeah. Yeah.
Najua kushona, hata wenye saa hii wananitazama wakisikia nimesema hemming wanajua huyo mtu ni fundi.
So unalipwa unalipwa?
Saa hiyo sasa nimeongezewa mshahara mbaya sana. Juu saa hizo sasa ni mimi ni tajiri. Hata nikiongea naongea kama tajiri kwa sababu nalipwa 1200 kwa mwezi.
Ah.
Bwana siwe sana. Nalipwa hizo pesa. Na nilikuwa saa hizo niko mimi ni tajiri. So nikaendelea.
Yeah.
Baadaye nikasikia sasa mimi ni mtu mkubwa, naweza ishi peke yangu.
Aha. Yeah.
Nikaambia Mama Gishu mimi nibariki, sasa ninataka kwenda.
Mhm.
Mama Gishu, nakumbuka huyo mzee aliniuliza siku, Baba Gishu akaniuliza, si wewe ukae na sisi siku moja watu wakiniona waseme kwa kweli nilisaidia kijana mahali. Juu alinipenda sana, lakini nikasikia msukumo, sijui ilikuwa ya nini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ikaniambia we enda uwe sasa hasra, survivor, uwe sasa mtu wa kung'ang'ana na maisha.
Mhm. Yeah. Yeah. Chwa.
Ndipo nikatoka. Nilipotoka nilikuwa unajua nilikuwa nangojea pesa mwisho wa mwezi.
Wa mwezi.
Nikapewa pesa na huyo mzee na akanibariki pia na tupesa zingine na akanipatia tunguo.
Mhm.
Sasa mimi nikaenda. Though sikuenda mbali, niko tu hapo karibu na duka yake.
Yeah. Mhm.
Na nakumbuka sasa pale watu wanajua Tiboroa Street Isiri.
Aha. Yeah.
Hapo ndipo mimi mwenyewe nilianza jiko langu, linaitwa jiko.
Yeah.
Jiko langu ni pahali ambapo nilianza kuweka nini ya kuuza
Aha, mahindi choma.
mahindi choma.
Aha.
Nikatafuta karai na nikaanza kuchona sasa mahindi. Biashara yangu ya kwanza, mtumishi wa Mungu, ilikuwa kuuza mahindi ya kuchoma.
Wa. Na hii time unaendaga home?
Sasa nilikuwa ninaenda nikiwa kwa Mama Gesho.
Unaenda Murang'a? Yeah.
Alikuwa nifanyia shopping, ninaenda. Lakini sasa nimekuja sasa hapa kwa sasa nimekuwa hapa kuanza kushona mahindi.
Hapa Eastleigh hapa. Yes, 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 yes. Aha. Kuchoma mahindi.
Kuchoma mahindi.
Ndio.
Sasa kutoka hapo sitaenda nyumbani. Sasa wacha nikuambie maisha ya shida sasa itaanzana na mimi hapo. Maana sitaenda kwa Mama Gesho, nitalala nje. Kutoka hapo nikaanza kulala katikati ya vioski viwili viko pale Tiboroa Street.
Ah, yeah.
Hapo ndipo niliweza nikatafuta karatasi nikaweka juu.
Hey.
Na nilikuwa hizo karatasi nilikuwa saa zingine nazibadilisha. Naweka ya yellow, ninalala huko ndani nikiwa kwa karatasi ya yellow. Nikiangalia juu naona ni yellow, nasema leo nyumba ni safi. Ninaweka ya green, naweka ya black. Hapo ndipo.
What do you mean?
Hapo ndipo niliishi. Na saa zingine kuna watu walikuwa wanakuja wananifukuza usiku. Watu sasa, unajua sasa tumechanganyikana na maparking boys huko na ma street families.
Yeah, yeah, yeah. Yeah.
So hapo tulikuwa tunang'aniana. Juu acha nikwambie, kuna mtu alikuja akaniambia hapo. Akaniambia wewe hakunaga culvert yenye hainanga mtu, na ni kweli. Unaona hata huko kwa barabara, kwa streets, hata kwa duka, kando hivi ya duka hakunaga yenye haina mtu.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Kila sasa zinakuanga za ni, kila mahali ni kwa mtu. So mimi nikalala hapo, nikazoea kuchoma mahindi, ni mahindi nikashindwa, mahindi kanichoma, na mimi nikaweka zinaitwa aje doma, doma zikanishida.
Uh-huh.
Nikasikia watu wakisema mihogo inasaidia wanaume.
Uh-huh.
Mimi wacha nikuambie, nilienda nikatafuta hiyo mihogo, nikaleta mihogo hapo, nikaanza kuhubiri hiyo mihogo inakuwa sijui inasaidia nini, mimi sijui, lakini niliwauzia wanaume. Wanaume niliwakatia vipande vipande. Niko hata na hizo picha nimekata hiyo. Sijui kama nikusaidika hawakusaidika.
Ah.
Walirudi wakakataa hiyo mihogo. Mimi nakwambia ninateseka, haina shida, hawakununua mihogo yangu. Vikachoma.
Ulikuwa unawaambia inasaidia nini?
Wakiniuliza nawaambia ni sijui, lakini kuleni tu.
Kuleni.
Walinunua. Watu wakisikia pahali mtu atasaidika.
We
Tena unasikia ni dawa. Hii ni dawa.
ya wanaume.
Yes. So ukisikia ni dawa ya wanaume, ananiambia nikatie ikiwa bichi, nikatie ikiwa imechomwa, nikatie ya kuchemshwa, nikatie. Niliuza hiyo mihogo, mahigo ikanishida, nikauza mananasi, nikauza ndizi, nikafanya biashara zote. Ndugu yangu, unaona zile biashara zinafanyangwa zote nimefanya mimi. Wacha kumcheka mtumishi wa Mungu.
Ati ikiwa bichi.
Wacha kumcheka mtumishi wa Mungu Bwana. Ni ile bali ya maisha. Hakuna mihogo, tumeuza yote.
Now, yeah.
Baadaye nikachana hizo tu biashara. Mimi nimebeba, nikaona niende kule Marigiti.
We. Yeah.
Nikaanza sasa kule Wakulima Market, ndiko nilianza kubebea watu mizigo. Mizigo nimebeba.
My God.
Nakumbuka siku moja kuna jamaa alikuwa anaitwa Bakari.
Yeah.
Wamama wote walikuwa wanapea huyo mtu kazi.
Mm-hmm.
Mimi maana nilikuwa weak wakiniangalia.
Mm-hmm. Yeah, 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 yeah.
So nilikuwa nasikia sauti kubwa, kuwa, kuwa, kuwa. Sasa ni beba beba anaitwa. Hata watu wa Wakulima Market hata saa hii wanaitananga hivyo.
Uh-huh. Yeah.
Ukisikia kuwa na wewe ni wa kubeba mizigo, unakimbia hapo.
Vwa.
So tulikuwa tunakutana kama watu kama 10 pahali pamoja.
Yeah.
Ndio mimi nakumbuka nikibebeleza mama, nipatie mzigo hii, nipatie kazi. Nilipewa tu kazi ndio, lakini kila mama alikuwa anauliza wapi Bakari?
Yeah.
Bakari akipatikana hamupewi kazi. So saa tulikuwa tunashukuru Mungu Bakari hayuko kazi leo.
Yeah, yeah.
So na huyo Bakari sikumuona nilipotoka huko tena.
Yeah, yeah.
Na Tukaendelea hivyo, nikaachana sasa na kubeba mizigo, mkoko nikavuruta.
Aha.
Yaani vitu zote mimi nimefanya, mpaka kufanya kazi za nyumba nimefanya.
Did you ever thought of doing something that is now, uliwahi fikiria kuingia katika mambo kama uhalifu ama kitu kama hicho? Did you ever do it?
Sasa hiyo ni baadaye nitakwambia. Sasa baadaye nitaingia. Kuna vitu nitafanya. Juu saa hii nafanya hivi vyote, mimi ni mtu ninapenda Mungu sana.
Yeah.
Ninaenda huko nikiwa mtu anapenda Mungu.
Yeah.
Nina hata saa hizi zingine kukua hiyo week ni venye nilikuwa ninafunga.
Yeah.
Na sio ile kufunga unajua bereni sisi hata hii kufunga ya kukunywa maji tumeonyeshwa na tumejua kuna kwa sababu ya kusoma vitabu hatukujua, tulikuwa tunajua kufunga usimeze hata, yani usikunywe hata tone la maji, na hata hatukuwa tuna swim juu usimeze maji bahati mbaya.
Yeah. Mhm. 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 Yeah.
So hiyo fasting unaiona hiyo dry fasting.
Yeah.
Baadaye nilitoka, baada ya mateso mingi sana yenye hatuwezi kuongea kwa sasa, nilipewa kazi na mzee mmoja alinihurumia sana pale Eastleigh, anaitwa Bidii.
Yeah. Mhm. Mhm.
Bidii aliona venye nimeteseka, nimeajiriwa hoteli, nimesubuka, akaniita kwake, akanipatia kazi.
Yeah. Aha.
Anaitwa Michael, huyo mzee alikuwa anaitwa Michael.
So amekupea kazi ya kufanya nini?
Amenipatia kazi baada ya kukosa pesa sana, amenipatia kazi at least niweze kupata pesa ya kukula.
Yeah.
Kazi hiyo ya hoteli, mimi ni mtu ambaye ni kwa kupika ugali, hata saa hii siamini kuna mtu anaweza kupika ugali kama mimi.
Aha.
Mimi napika ugali tamu kabisa. So hiyo kitu ilifanya nipewe kazi.
Yeah.
Nikawa napika ugali kwa hoteli fulani.
Aha.
Na baadaye kuna kitu ilifanya nikose kufanya hapo.
Mhm.
Alininyima ruhusa ya kufanya kazi ya kwenda kanisani.
Aha.
Nikasema siwezi fanya kazi, lazima niende church.
Kwa hivyo during this period you were seeking God seriously kwa sababu ulikuwa unamjua Mungu mpaka you are fasting, lakini kuna wakati ambapo itafika uingie kwa crime.
Yes. Yes. Yes.
Now.
Sikia sasa venye nitafanya.
Aha.
Nilipoenda nyumbani nikakuta sasa wale rika langu wote.
Murang'a sasa.
Sasa nimeenda Murang'a, nimepata bidii amenipatia pesa, nimerudi nyumbani.
Yeah. Mhm.
Nikapata wale watu ambao tulikuwa tuko na wao, hata wengine ambao walikuwa rika langu na walikuwa tunatumikia Mungu na wao pamoja.
Mhm, mhm.
Wao nikawapata bado wanakunywa tupombe, na wengine nikawapata na tuvitu wanafanya.
Yes. Mhm.
Sasa unajua mimi bado na ule ujana ujana, na nilikuwa mdogo, na mimi nikafikiria ninaona wakifanya kitu kizuri.
Yeah. Yeah. Mhm.
So sikuwa nimekaa sana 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 katika, unajua ule wokovu wangu nilikuwa nao ni ule sasa wa kuwa nimeletwa na mama mzazi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na ulikuwa wokovu serious ni kweli, lakini sasa nimefika Gishagi na nimepata hawa watu.
Yeah. Aha. Aha.
Wakaniambia sasa venye tutafanya, kuja tukupeleke na huku. Nikaojeshwa, nakumbuka nikiojeshwa kakitu kanakaa maji.
Mhm.
Sasa by then sikujua ni nini, nilikuwa nafikiri ni maji tu, inakaa maji.
Aha. Aha. Yeah.
Nikakunywa mbili tatu. Sasa nilipokunywa mara ya kwanza, nakumbuka ilikuwa December 25th.
Yeah.
Na ni mimi ninakunywa, alafu sasa nikasema nitaenda tu maombi.
Aha.
Na ninaona tu kuna tu vitu twingine wanaojaoja, nitaenda tu maombi. Yaani sikuwa niko na ile kujua kwamba ni mbaya.
Yeah. Yeah.
Sasa baadaye ndio sasa kule kitu nimesikia, kesho nitaamkia.
Utaamkia.
Yes.
Kuna drug ingine yoyote utaitumia ama dawa zingine?
Nitatumia sasa hata bangi.
Ah, we Njeru Thiga, mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye huwa unamuona unamsifu Mwenyezi Mungu, and maybe unafikiria kwamba alivyozaliwa maisha yako yamekuwa ni nywee, amekuja Nairobi, amejaribu kila kitu, ameanza mpaka kufanya ufundi, kazi ambayo fundi wa cherehani, ile kazi ambayo hakuwa ameisomea, amekuwa mtu wa kufanya kazi za nyumba, ametoka hapo amekwenda Eastleigh, ameanza kulala kwenye vibanda. Yuyu huyu ambaye atakuja kumtumikia Mungu kwa njia iliyokuu zaidi, amerudi ushago, amepatana na group ya kule nyumbani, akapata watu ambao wameanza ama watu ambao wanakunywa pombe pombe hapa kule, then amefika mpaka na mahali amegraduate, ameanza kutumia mpaka bangi.
Do you know kuna mahali walikwenda siku moja wakafanya kitu ambacho atakueleza next week. Okay? Hadi wakati huo tuonane, manake muda hauko pamoja nasi. Kamiti is my name.